Huo nyumbani kwa Madam Safina, kila kijana anayerudi kutoka kwenye sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam walizokuwa wamekwenda kufanya kazi yao dhidi ya wanawake wanaofika kuwalipia pesa ili wawachukue. Basi stori ya kwanza wanayokutana nayo nyumbani hapo ni ya kuhusu Farihani kumkimbia mteja kwa madai ya kwamba anamuogopa. Stori hiyo ikaendelea kutawala mpaka vijana wote wa nyumbani kwa Madam Safina wakawa wanatambua stori hiyo. Ilipofika saa 6 mchana ndipo Chris alipoingia nyumbani kwa Madam Safina, ambapo mara baada ya Ali kumuona Chris ndipo alipoanza kwa kumuuliza, "Oya wewe, yani mpaka saa 6 hii ulikuwa bado unatumika? Ni mama gani hilo la kukuwekea kijana wewe mpaka sasa hizi? Nakaa kazi ya huko leo haikuwa mchezo eh?" Chris akatabasamu na kupita kuelekea chumbani bila ya kumjibu chochote, ambako alibadili nguo na kisha akarudi sebuleni. Akamkuta Madam Safina akiwa anatazama TV na kuvuta sigara. Hivyo alimsalimia na kisha Madam Safina akamuuliza Chris, "Vipi Chris, mbona leo umechelewa sana? Wakati Nancy aliniambia kwamba leo anasafiri. Au ndo unataka kuniambia kwamba ulimsindikiza uwanja wa ndege? Maana shoga yangu yule kwa kudeka naye." Chris akamjibu, "Ya, nilimsindikiza airport, lakini ilikuwa asubuhi sana. Aliyenichelewesha mpaka saa hizi ni Sweet Pili." Madam Safina akaongea katika hali ya dharau. Sweet Pili naye anakuwaga msumbufu vibaya mno, japokuwa naona sasa hivi ametulia tangu alipokupata wewe. Chris akasema, "Yaani acha tu madam, basi leo ndo kanivamia kule nyumbani kwangu asubuhi na mapema, wakati niko kwenye Uber ndo natoka airport kumsindikiza Nancy, niko njiani na kuja huku. Kwa hiyo mlinzi wangu ndo akanipigia simu, hivyo ikabidi nibadili safari, badala ya kuja huku nikaenda rudi nyumbani kwangu kule. Nikafika pale nikamkuta akiwa amekasirika vibaya mno, kisa eti hajanikuta pale nyumbani. Basi ndo akaanza kulalamika, oh, mara yawezekana nimerudi kwenye hizi kazi zetu, wakati kama hela alishakupa wewe, ili mimi niwe wake peke yake. Ikanibidi nimzuge pale kwa mapenzi, ndo basi akaondoka. Pilipili bwana tayari. Madam Safina akacheka kwa dharau na kusema, yaani yule Sweet Pili anajikuta kama ndo mke wako wa ndoa vile yani. Hivi kwa vile vihela vyake alivyonipa eti ndo akuchukua wewe mazima usiendelee kufanya kazi hii. Yeye hata anajua ni wapi mimi nilikokutoa wewe. Hebu atupishe bwana. Kama zile pesa zake ndo tushakula na kazi tunaendelea kupiga kama kawaida. Tena Chris, nakusisitiza, hela zake usiache kuzitumia ipasavyo. Sawa kijana wangu? Maana mwenzio Farihani huko kanivua nguo, eti kamkimbia mteja, anaogopa kufanya mapenzi. Mtoto mshamba yule. Chris akashangaa na kuanza kucheka huku akiondoka kuelekea jikoni. Ilipofika mchana, Jeni akaondoka kutoka nyumbani kwake akaenda supermarket kufanya shopping, ambapo mara baada ya kumaliza kufanya shopping ndipo akatoka nje huku akiwa ameshika mifuko yenye vitu alivyovinunua. Akafungua buti la gari na kuweka ile mifuko, na kisha ndipo akafunga buti la gari.
Mara akamuona jirani yake wa zamani, hivyo ikabidi amuite. Ana, Mama Peter, we Mama Peter. Ana akageuka na kusogea mpaka pale alipo Jeni, huku akisema kwa mshangao, jamani, Jeni, hivi ni wewe kweli? Hamna kufananisha. Yesu wangu. Jeni ndo umekuwa mzuri hivi? Jeni akacheka na kumjibu, kawaida bwana. Habari za siku nyingi, mumeo na watoto wako wote hawajambo? Ana akajibu, nzuri jamani. Yaani wewe umebadilika mimi mpaka nakosa la kusema mwenzio hapa nilipo. Jeni akatabasamu na kusema, Ana bwana, unanishangaa mpaka naona aibu. Niambie kwanza, vipi za Mbagala? Hawajambo huko? Ana akasema, Mbagala si tulishahama muda mrefu, tumehamia Tandika sasa hivi ndipo tunapoishi. Ni kama miaka 2 hivi nadhani tangu tulivyohama Mbagala. Vipi we na mumeo mlihamia wapi? Maana Mbagala mlitukimbia kimya kimya. Jeni akamjibu, tunakaa Mbezi Beach. Ana akasema, toba mwenzangu, we ndio maana umependeza kiasi hiki. Yaani siku hizi umenawiri, wigi liko pambe tu hapo kichwani, sio kama sisi tunashindia vijola na ndala kama hivi, mwenze tunavaa high heels, unapepea tu angani mama. Jeni akasema, ah, hebu bwana Ana acha hizo. Kwanza kwa hiyo sasa hivi hapo unatoka wapi? Jeni akamjibu, nimetoka baya hapo nyuma hapo, namtafutia kazi mdogo wangu. Nikitoka kuzaliwa mimi ndo anazaliwa yeye. Katoka kijijini huko kaja kutafuta kazi, anaitwa Faraji. Jeni akafungua pochi yake na kutoa business card ambayo alimpatia Ana huku akimwambia, basi tutafutane siku tukae tupige stori vizuri, shoga yangu, chukua namba zangu hizo. Jeni akatoa na noti 3 za shilingi 10,000 akampatia Ana. Ana akamshukuru sana Jeni, kisha akaondoka zake, na Jeni akaingia ndani ya gari pia akaondoka. Jioni, wakati Jeni yupo nyumbani kwake anasoma kitabu, mara geti likafunguliwa, akaona gari mpya aina ya Toyota Harrier ikiwa inaingia. Hivyo aliacha kusoma kitabu na kuanza kulishangaa lile gari huku akijiuliza, mgeni huyu nani tena jioni yote hii bila taarifa jamani? Mara akamuona Emmanuel anateremka kwenye lile gari na kusogea mpaka pale barazani. Wakakumbatiana na kisha Emmanuel akampatia Jeni funguo ya ile gari huku akimwambia, ni zawadi yako ile. Jeni akacheka na kumkumbatia mume wake huku akisema, oh baby, natamani ningekuwa siumwi ili nikurukie. Asante, thank you so much. Emmanuel akamuuliza, lakini dawa umeshakunywa mke wangu? Jeni akamjibu, bado, lakini. Kabla Jeni hajamaliza kujibu, Emmanuel akamkatiza kuongea kwa kuanza kusema, usifanye masiara mke wangu. Hebu tulia hapa, ngoja nikakuletea dawa umeze. Emmanuel akaingia ndani, akaenda kuchukua vidonge vya hospitali walivyopewa jana, akachanganya na kidonge kimoja kati ya vidonge alivyopewa na Madam Safina, na ndipo akampatia mke wake Sugar Mama.